Ikiwa bado haijafahamika ni nani na nani hasa ambao atakuwa amefanya nao hizo kolabo mbili, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameandika, August nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me, we good. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima. Alafu akaweka emoji za moto pale. Diamond ameweka ujumbe huu kwenda kwa mashabiki wote wa mziki mzuri, kwa sababu huu umekuwa ni mwezi ambao kumekuwa kuna battle la kimuziki baina ya wimbo ambao amefanya yeye pamoja na Juma Jux, lakini pia wimbo ambao amefanya Marioo pamoja na AliKiba, na yote hii imekuwa ni kuikamata nafasi ya kwanza kwenye trend, na watu wengi wamekuwa wakilizungumza hili, lakini wengi wamekuwa wakiulizia pia kolabo za kimataifa na vitu vingine kama hivyo. So tutegemee mwezi ujao pia kukutana na hizi kazi mbili kubwa ambazo Diamond ametangaza hapa kwenda kwa mashabiki wake. Ni wimbo gani na wimbo gani, atakuwa amemshirikisha pia msanii gani na gani, tuendelee kusubiri, kwani yeye mwenyewe pia atatuweka wazi. Upande wa pili pia Konde Boy ameshaweka wazi kuhusiana na ujio wa kolabo yake baina yake na wasanii wawili wa kike pia kutokea Marekani, mmojawapo akiwa ni Nicki Minaj na mwingine ni msanii pia ambaye pia wanasema ni msanii ambaye anasimamiwa na Pharrell Williams. Tuendelee kusubiri pia kuweza kuona kama haya yote yatatokea, lakini kwa sasa hivi tuendelee kuenjoy na mziki mzuri ambao uko kwa sasa hivi, na kama ambavyo unaona nafasi ya kwanza kwenye trend anaendelea kuishikilia Jux akiwa na Diamond Platnumz, enjoy. Lakini nafasi ya pili anaishikilia Marioo akiwa ameshirikishwa na AliKiba, nyimbo inaitwa Sumu. Umezisikiliza mara ngapi tangu zimetoka nyimbo hizi hapa? Tuandikie hapo. Lakini pia unaweza kuguess Diamond huenda akawa amemshirikisha nani na nani kwenye hizo collab ambazo amesema atakuja nazo. Tuandikie hapo, endelea kutufuatilia.